Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى وغفر الله له ولنا ولشيوخنا وللمسلمين أجمعين. القاعدة الثالثة عشر، القاعدة الثالثة عشر، قاعدة ya 13 au hukumu ya 13 ni kauli yake aliposema al-itlafu yastawi fihi al-mutaammidu waljahilu wannasi. Al-itlaf maana yake ni kuharibu mali ambayo iliyoko, mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ma'dhira, leo tuko katika kaida ya الثالثة عشر، صح؟ نعم، القاعدة الثالثة عشر، قاعدة 13، الإتلاف يستوي فيه المتعمد. Al-itlaf maana yake ni kuharibu mali ambayo iliyokuwa inatumika kwa watu. Itlaf maana yake ni kuharibu mali. Hiyo ndiyo maana yake ujumla itlaf, na insha Allah taala mtunzi ataleta baadaye maelezo zaidi katika masala ya kuharibu mali. Katika masala ya itlaf, yastawi fihi almutaammidu, hukumu yake inakuwa ni sawa sawa kwa mtu ambaye amefanya maksudi, waljahilu, na ambaye hajui mali ile kama ikiharibiwa anatakiwa ailipe. Ambaye kafanya maksudi atalipa, na ambaye hajui amefanya bila ya kujua atalipa. Wannasi, na ambaye vile vile amejisahau vile vile atalipa. Hivyo itlaf kama tulivyosema nyuma ni kuharibu mtu mali ambayo iliyokuwa ikitumika katika manufaa yake ya kawaida. Na hapa ulama rahimahumullahu ta'ala wanataja vipengele vingi mno. Miongoni mwa vipengele ambavyo wanaviona na vitaja kwamba kaida hii inahusiana na bayanu hifdhil huquq, kuhusiana na kuhifadhi haki za viumbe na haki ya Muumba subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kaida hukumu hii inazungumzia leo, kuhifadhi hukumu ya viumbe, haki za viumbe na kuhifadhi vile vile haki za Muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Musannif rahimahullahu ta'ala mbele akaendelea na uchambuzi, kuichambua kaida hii kuhusiana na mtu kuharibu mali, kwamba mali ile anatakiwa mtu ailipe anapoharibu, sawa sawa amefanya makusudi kuharibu au ameharibu bila ya kujua hukumu yake, au ameharibu hali ya kuwa amejisahau, kama itakavyokuja katika baadhi ya Uchambuzi ambao mtunzi atauzungumza. Anasema wa hadha shamilun, hukumu hii inakusanya, yani iko kiujumla. Wa hadha shamilun, na hukumu hii iko kiujumla, liitlafi nufusi wal amwali wal huquq. Hukumu hii inahusia sio mali peke yake, hata vile vile kama mtu akiharibu nafsi ya mtu, mtu kamuua mtu mwingine mathalan, mtu huyo atatakiwa alipe vile vile kwa mauaji ambayo amefanya. Kama aliua kwa makusudi, imma auliwe au alipe dia, na kama ameua kwa makosa au mfano makosa, vile vile atatakiwa alipe dia. Na vile vile kama ameharibu kiungo cha mtu vile vile mathalan atatakiwa alipe. Wal amwal, na kama ameharibu mali, wal huquqi, na kama vile vile ameharibu haki za watu wengine. Ikhwata alislam, kaida hii inazungumzia masala mapana sana. Wakati mwingine mtu anaweza akaharibu ile mali yenyewe. Kwa mfano, kaiharibu gari nzima, kaitia moto, kaiona gari ya mtu, yeye akaenda kaichoma moto gari ile kwa maksudi, au hajui kwamba gari ile ni gari ya watu, yeye kaamua kaenda kaichoma moto tu. Hapo moja kwa moja itatakiwa ailipe gari ile. Au wakati mwingine anaweza akaharibu sehemu ya mali, lakini isiharibike mali nzima. Kwa mfano, akaichuna gari ile au akagonga sehemu za gari ile, vile vile atatakiwa alipe maeneo ambayo ameharibu. Au wakati mwingine asiharibu ile mali, lakini akaharibu manufaa ya mali. Mifano miwili tuliyoitaja ni mifano ya kuharibu mali. Kuna baadhi ya wakati mtu anaweza asiharibu mali, lakini akaharibu manufaa ya mali. Kwa mfano, mtu anaweza akampiga mtu mwingine kibao mathalan, akampiga kibao, kibao kile alichompiga akasababisha kupofuka jicho yule mtu. Jicho limebakia katika mwili, lakini manufaa yameondoka, hamna manufaa tena, kashampofua. Hapo huyu mtu anatakiwa alipe manufaa ya jicho lile. Au anaweza asiharibu manufaa mazima, akaharibu sehemu ya manufaa, ya kwamba alipompiga kibao au alimpiga ngumi, jicho lile likadhoofika katika uoni wake, ikawa haijapofuka moja kwa moja, lakini likadhoofika nguvu ya kuona. Hapo mtu huyo vile vile atatakiwa alipe manufaa hayo ambayo yeye kayaharibu. Kwa hivyo haya ni mipaka minne ambayo tumeitaja, na mipaka hii yote minne imehusiana na haki za waja. Mtu kuharibu mali nzima au kuharibu sehemu ya mali au kuharibu manufaa yote yakawa hayapatikana au kuharibu baadhi ya manufaa. Tayib, Sheikh anasema faman atlafa shay'an min dhalika, yoyote yule ambaye atakayeharibu chochote katika mambo hayo tuliyoyataja, chochote katika haki za viumbe au haki za Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi haqqin, tena akaharibu mambo hayo bila ya haki maalum. Tayari tushatangulia ya kwamba katika baadhi ya kaida tumetaja kwamba masala ya haq na masala ya bighairi haq. Wakati mwingine inaweza ikaharibiwa kitu bighairi haqqin, yani haya yote tuliyotaja mifano ni mtu kuharibu bila ya haki. Kwa mfano mathalan, alqadhi, qadhi ambaye anahukumu kesi, akihukumu mwizi akatwe mkono, mwizi yule akakatwa mkono, maumivu ya mkono ule yakabakia kwa mwizi yule na akasababisha mkono kuoza mpaka akafariki. Hal yadhmanu alqadhi am lam yadhman? Qadhi anakuwa ni dhamana wa nafsi ile au hawi dhamana? Kwa mujibu wa maelezo ya mtunzi, la yadhman alqadhi, hawi dhamana qadhi, kwa sababu ameharibu kiungo cha mtu kwa haki.
Ni haki ya kadhi kuhukumu kwa mwizi kukatwa mkono ikiwa atakamilika masharti. Ndio maana hapa akasema bighairi haqqin, ya kwamba ikiwa utaharibu mali ya mtu bila haki, yani kwa sababu asli ya mali zote na nafsi za watu na haki za watu hazitakiwi kuharibiwa. Atakayeharibu ameharibu bila haki, na ukiharibu hapo, ima utakuwa unalipa thamani ya kile kitu au unalipa kitu chenyewe. Kwa hivyo ndio maana hapa akasema bighairi haqqin. Kwa hivyo akiwa taharibu kwa haki la yadhman, kama anavyozungumza wanavyuoni, fahuwa madhmunun. Kwa hivyo hapo anakuwa yeye ni mwenye kuwa dhamana. Madhmun manake ni kubeba dhamana ya kulipa kile alichokiharibu katika mali au katika nafsi au katika haki ya mtu. Hapa wanavyuoni rahimahullah taala wakatoa baadhi ya vitu, kuna baadhi ya vitu vikatolewa, wakasema labda kama mtu aliyeharibu atakuwa ni mwenye mali ile. Kwa mfano mimi mwenyewe nimeamua kuchukua gari yangu na kuipiga moto maksudi, gari ile nailipa, siilipi kisheria? Kisheria sitoilipa kwa sababu ni gari yangu, lakini mbele ya Allah nitaulizwa kwa nini ulichoma moto gari ambayo ni sababu ya kusimamisha uhai wa maisha duniani. Allah ataniuliza, nitakuwa nimefanya israfu, nitakuwa na madhambi, lakini kulipa duniani silipi kwa sababu gari ni yangu. Kwa mfano nimenunua gari mpya nikaiendesha, nikaitumia miaka mingi gari ile mpaka ikakongoka, ikawa kongwe, mpaka ikawa baadhi ya skurubu zinaanguka, au siku nyingine lazima isukumwe gari ile, maringi hayafai tena, viti vibovu, mpaka gari ikawa haina thamani, sasa ikawa imetupwa gereji, haitumiki tena. Mimi ambaye nimechukua gari ile nikaitumia kwa kipindi chote hiki, nikawa sikuifanyia service, nalipa silipi? Silipi kwa sababu gari ni yangu. Dhambi ninazo sina. Ha? Dhambi sina hapa kwa sababu nimetumia katika matumizi ya kawaida. Ikiwa nitaiharibu kwa maksudi, hapo ndio itakuwa nini? Dhambi ninazo, lakini silipi. Lakini kama nitaitumia katika matumizi ya kawaida ikaharibika bila ya kukusudia, hapo hakuna kulipa wala hakuna dhambi. Tayib. Kwa hivyo Sheikh anasema fa huwa madhmun, atakayeharibu mali za watu bila haki, huyo atakuwa ni mwenye kuzilipa, sawaun kana mutaammidan au jahilan au nasiyan, iwe umefanya makusudi au ulikuwa hujui au umeisahau, umeharibu mali ya mtu unailipa. Hata kama ni mwenda wazimu ndiye alilipa. Na atakuja masala huko insha Allah taala, mtunzi atataja. Kwa mfano katika family kuna mgonjwa wa akili. Mgonjwa wa akili yule katoka kenda kuharibu mali ya watu, kaona muuza duka anauza duka lake, njiani muuza machungwa kaanza kuchukua machungwa kuyarembea katika barabara. Muuza machungwa yule anachotakiwa ni kumwelekea wasimamizi wa yule mwenda wazimu, na wanatakiwa walipe machungwa yale ambayo jamaa yao aliyarusha katika barabara. Kwa hivyo yatakuja masala haya huko mbele. Tayib. Qala, akasema walihadha aujaba Allahu ad-diya fi al-qatl khata'a. Kwa sababu hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha watu kulipa dia kwa aliyeua kwa makosa. Tumepita katika hukumu nyingi huko nyuma, mifano ya kuua mtu kwa makosa. Hakukusudia kuua, kaua kwa makosa. Huyu anatakiwa alipe dia hata kama hakukusudia. Na dia ni ngamia 100 kwa nafsi iliyouliwa, au thamani yake inaweza ikapigwa thamani. Tayib. Wa innama alfarqu baina al'amili wa ghayrihi min jihati al-ithm, tofauti baina ya aliyeharibu mali na aliyeharibu, yani aliyeharibu kwa makusudi na aliyeharibu kwa makosa. Alfarqu baina al'amili, tofauti na aliyeharibu kwa makusudi, wa ghairihi min jihati al-ithm, Na aliharibu sio kwa makusudi kwa upande wa madhambi. Hawa watatofautiana katika madhambi, lakini sio katika kulipa. Wote wawili watalipa. Wa uqubatu dunya wal akhirah wa adamiha, na watatofautiana katika adhabu za duniani na akhirah, kwamba adhabu ipo duniani na akhirah au hazipo. Aliyeua kwa makosa hana adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la fi dunya wala fi akhirah. Lakini aliyeua kwa makusudi adhabu anayo, hata kama atalipa duniani ile thamani ya mali aliyoharibu. Wakadhalika man atlafa mala ghairihi bimubasharatin. Hasa hapa anaingia katika kipengele chingine, atakayeharibu mali ya mtu mwingine moja kwa moja. Hapa anaingia katika kipengele, anataka kuzungumzia kwamba wakati mwingine mtu unaweza ukaharibu mali wewe mwenyewe moja kwa moja, au ukasababisha mali haribike. Usiharibu wewe, lakini wewe ukasababisha mali haribike. Kwa hivyo akaanza na huyu mtu ambaye aliyeharibu moja kwa moja mali. Ukiwa umeharibu mali moja kwa moja, wewe umefanya kitendo cha kuharibu moja kwa moja, hapa moja kwa moja utalipa. La ishkala fi dhalika inda alulama, hakuna mushkil katika masala hayo mbele ya wanavyuoni. Lakini mushkil upo, au sababa, au kama amesababisha mali ile kuharibika, fahuwa dhamin. Sheikh anasema hata kama kasababisha, yeye atakuwa ni mwenye kulipa. Kusababisha kuharibika kwa mali kwa Islam kunagawanyika, sio kila mwenye kusababisha anakuwa katika hali moja. Wanavyuoni rahimahullah taala wakataja migawanyiko ile. Kwa mfano, kigawanyiko cha kwanza wanasema wanavyuoni, alla yakuna biyadi almutasabbibi wattalafi wasitatun. Kwa mfano, kusiwe baina ya mwenye kusababisha na baina ya maharibiko kiunganishi. Miongoni mwa aina za kusababisha mali za watu ziharibike. Kwa mfano, wewe uliyesababisha mali ile iharibike, baina yako wewe na maharibiko kusiwe na kiunganishi. Kwa mfano, mtu ambaye kachimba shimo kwenye njia, kachimba shimo njiani usiku, akaja mtu shimo lile likamkwaa, likamvunja mguu, au kachimba shimo akaingia paka wa watu, akaingia ndani ya lile shimo hakuliona, au mtu anapita na chombo usiku akaingia ndani ya shimo lile, chombo chake kikaharibika. Wewe unakuwa umesababisha, unakuwa moja kwa moja umesababisha mali ile iharibike. Hakuna kiunganishi ambacho kimekuunganisha baina yao na maharibiko. Moja kwa moja wewe umefanya sababu, hujaichukua ile Honda ukaiharibu, lakini lile shimo ambalo umelichimba limesababisha Honda ile iliyoingia kwenye shimo lile liharibike. Hiyo ni aina ya kwanza, au sura ya kwanza, au hali ya kwanza. Hali ya pili, an yakuna baina almutasabbibi wattalafi wasitatun mubashara. An yakuna baina almutasabbibi wattalafi wasitatan mubashara laha atharun fi alitlaf. Sura ya pili sasa, kuwe na kiunganishi baina ya mwenye kusababisha na maharibiko. Kwa mfano, umemchukua mtu ukamtisha, pengine ulikuwa unazungumza na mtu au umemtisha mtoto, mtoto yule akaogopa, akawa anakimbia, akaingia katika barabara akagongwa. Umemtisha mtoto, mtoto yule kakimbia, kukimbia yake akaingia barabarani akagongwa, akauawa mtoto yule. Hapa bila shaka wewe utakuwa ni dhamin, wewe utakuwa ni dhamin ambaye uliyesababisha kwa kiunganishi. Kiunganishi ni gari iliyomgonga huyo mtoto, lakini wewe ndio uliyesababisha sababu ambayo ni yenye kuleta athari ambayo tumeitaja.
Hiyo ni hali ya pili ambayo tumetaja ya mtu mwenye kulipa kwa kusababisha. Hali ya tatu ya mtu ambaye analipa mali ile kwa kusababisha. Kwa mfano, ikiwa mtu atamlazimisha mtu kuharibu mali ya mwingine. Kwa mfano, kaja mtu kakupa risasi au kakupa kisu, akakwambia muue mtu fulani, kisha akaweka risasi kwenye kichwa chako, akakwambia kama hujamuua huyu mtu unauliwa wewe. Wewe ukaamua kumshoot yule ambaye umeambiwa umuue, umelazimishwa kuua kwa sababu kama hujaua utauliwa. Ukalazimishwa kuua ukaua, hapa nani anakuwa dhamin? Inda ahli ilm wote wawili wanakuwa ni dhamin, wote wawili wanakuwa yani yadhmanan, aliyeua na aliyelazimishwa kuua, kwa sababu hapa ameharibu nafsi ya mtu katika hali ambayo haijuzu kwake yeye kuharibu hata kulazimishwa. Imma akubali kuuliwa au hali nyingine yote atakayotokelea, lakini sio kumuua mtu kwa sababu amelazimishwa. Kwa hivyo wote wawili wanailipa mali ile ambayo wameiua au nafsi ile ambayo wameiua. Lakini kwa mfano kama kalazimishwa mathalan kuchoma gari ya watu moto, kaambiwa choma gari ya mtu moto, na kama hujaichoma gari ile tunakuua. Akaichoma gari ile, au kaletewa mbuzi wa watu au ng'ombe, kaambiwa muue huyo ng'ombe, chinjilie mbalini ng'ombe wa watu au kuku, kama hujamchinja tunakuua. Hapa akimchinja mnyama yule au gari ile, mwenye kuilipa mali ile ni yule ambaye aliyemlazimisha, kwa sababu kisheria hapa yeye anaruhusiwa kuharibu mali ile kwa sababu ya kulazimishwa, hususan katika masala ya kutishiwa mauaji, hususan katika masala ya kutishiwa mauaji. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo ya nne ambayo tumeitaja miongoni mwa hali ambazo wametaja wanavyuoni rahimahu taala. Hizi zote ni hali za kusababisha, hizi zote ni hali za kusababisha. Kuna hali ambazo msababishaji analipa moja kwa moja, na kuna hali ambazo mwenye kusababisha na mwenye na ambaye katumika katika kusababisha ile pia vile vile analipa. Kuna hali ambayo waliosababisha wote wawili analipa, na kuna hali ambayo aliyesababisha peke yake halipi. Ali ambaye kasababisha, ambaye ni kiunganishi halipi, lakini aliyesababisha analipa, kama tulivyotaja katika uchambuzi ambao umetangulia hapo nyuma. Qala, akasema wa min al-asbab al-muta'alliq biha ad-dhaman, na miongoni mwa sababu za kufungamana na mtu kuilipa mali, itlafu bahimatihi allati huwa mutasarrifun fiha, ni mtu kuharibu mnyama wake ambaye yeye anamtumia, wallati yukhrijuha laylan au nahara, mnyama ambaye yeye anamtoa usiku na mchana, biqurbi ma tutlifuhu, kwa ukaribu wa kile ambacho anakiharibu. Yani ikhwata alislam, hapa ninazungumzia masala na itakuja mbele huko. Mnyama kaingia katika shamba la watu, akala mashamba ya watu, fawal hukumu, nini hukumu ya yule mnyama? Shaka anasema au yutliqu hayawanahu alma'rufu bisawl, au kwa mfano mtu ana mnyama wake ambaye anajulikana alma'rufu bisawl, mnyama ambaye anajulikana maarufu kwa kushambulia. Pengine mtu ana mbwa mathalan, akaja naye mtaani, kisha akamfungua mnyororo ule, akamwachia mbwa akaanza kuharibu na kuwavamia watu. Au mtu anafuga kima kubwa, bonge la kima, kima lile akaja akalifungua kwenye mitaa ya watu, likaanza kuharibu mali.
Sheikh anasema fi aswaqihim, akawa anamwachia mnyama yule katika masoko, wa turuqihim, na katika njia zao au katika mashamba yao. Fa innahu mutaaddin alayhi ad-daman, mwenye mnyama yule ambaye kaharibu mali zile, huyo amefanya makusudi na atatakiwa alipe mali zile ambazo kaharibu mnyama wake. Wanavyuoni rahimahullah taala wanasema al-aslu fima tutlifuhu al-bahima hadarun la dhamana fihi, asili ya mali ambazo wanaziharibu wanyama hazilipwi. Hiyo ni asli katika sheria. Naomba tufahamiane vizuri hapo. Asili ya mali zinazoharibiwa na wanyama asili yake zinakuwa hazilipwi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ajma'u hajmuha jubarun. Al-ajma yani ngamia, na ameitwa ajma kwa maana ulimi wake hauwezi kuzungumza, la tufsih al-kalam. Al-ajma'u hajmuha jubar, yani la dhamana fihi. Ngamia akiwa taharibu mali au mnyama akiwa taharibu mali, mali hiyo inakuwa hailipwi, isipokuwa kama mwenye ngamia yule atasababisha, kama alivyoeleza mtunzi hapa, kama mwenye ngamia yule atasababisha maharibiko yale, hapo ndipo atakapolazimishwa yeye kulipa, kwa sababu hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameitaja al-Imam Abu Daud na akasahihisha al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani na wengine katika wanavyuoni tahqiq, ya kwamba Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu mkubwa sana, alikuwa na ngamia wake. Huyu ngamia aliingia kwenye shamba la watu. Huyu ngamia aliingia katika shamba la watu, yani dakhala fi haiti qaumin fa afsadat, ngamia yule kaharibu shamba lile. Fahakama an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hukumu ambazo alihukumu hapa ni kwamba wenye shamba ahlul haiti hafidhaha fi an-nahar, walihifadhi shamba lao mchana, na mwenye ngamia amdhibiti ngamia wake fi llaili, usiku. Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo, maelezo yake, wenye shamba walidhibiti shamba lao mchana, asiingie yote kuharibu. Hata kama wakiona wanyama ambao wanafuga wafugaji na wanyama wao wanapita, wawe wanachunga shamba lao. Usiku inakuwa watu wenye shamba hawapo shambani. Mtume sallallahu akasema usiku wenye wanyama wachunge wanyama wao. Hapa Mtume sallallahu alipohukumu hivi, amehukumu kwa hukumu kubwa sana, kwa sababu inajulikana hata huyo mwenye mnyama usiku hakai na mnyama usiku kucha, akamlinda mnyama wake, anamwangalia sija akatoroka akaingia kwenye shamba la watu. Bila shaka anaweza akamtia mnyama yule kwenye banda lake, au akatiwa mnyama yule katika zizi la kuchungia wanyama, na mtu akaenda akalala, anajua kwamba mnyama wangu nishamweka katika zizi vizuri, hawezi kutoka. Lakini sasa kwa mfano kama atatoka hali ya kuwa yeye mwenyewe kalala, yadhman, atalipa. Hapa maana yake hukumu hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kwamba ikiwa wanavyoni wanasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atamlipisha mwenye mnyama hali ya kuwa mnyama yule katoroka usiku na mwenyewe amelala hajui, vipi mnyama yule kama atakuwa ametoroka hali ya kuwa mwenyewe yumacho? Bila shaka atakuwa analipa mimbabi au la. Kwa hivyo kama mtu atakuwa anatembea na wanyama wake wakaingia kwenye shamba la watu, wanyama wale watakuwa ni wenye kulipia mali ile, kwa sababu mwenye wanyama yule yupo na anaweza kuwachunga wanyama wale. Kwa hivyo wenye wanyama, na wala haitozingatiwa wingi ule. Kama ushajijua una wanyama wingi, kwa sababu kuna watu wanafikisha ng'ombe 6,000, ng'ombe 7,000. Mtu ana ng'ombe hawa anatembea nao katika majangwa na katika mapori na maeneo mengineo. Hawa wote ambao wanafuga kiwango kikubwa kama hichi cha wanyama wanatakiwa wadhibiti vizuri ufugaji ule, wadhibiti vizuri ufugaji ule.
Ama kwa mfano mtu kamfunga ngamia wake nje msikitini au sehemu yote ile, akapita mtu mwingine pembeni ya yule mnyama aliyefungwa, yule mnyama akarusha teke, akampiga yule bwana, akamsukumia mbalini kwa teke lile. Maanake hayawani hayawani, inaweza kamja wazimu akarusha teke akampiga mtu teke la kichwa, kalazwa ICU. Huyu analipa halipi hapa? Mwenye mnyama halipi hapa, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-ajma'u hajmuha jubarun, halipi hapa, lakini atalipa ikiwa atasababisha kula kwa mnyama yule, kama tulivyotaja katika uchambuzi huo uliopita hapa. Wa mimma yadkhulu fihi, na miongoni mwa masala ambayo yanaingia ndani ya kaida hii yani fi hadha qatlu saydin, ni kuua. Qatlu saidi amdan, ni mtu kuua kile alichokiwinda kwa makusudi, yani kuwinda kwa makusudi, au khata'an, au kwa makosa, fi haqqi almuhrim, kwa mtu ambaye yuko katika ihram. Mtu anafanya ibada ya hija au anafanya ibada ya umra, yumo ndani ya haram al-Makki, akaenda akawinda au akaenda akavua samaki au akafanya vitu vingine akawinda, yani kwa ufupi, yadhman au la yadhman? Yadhman. Na hizi hapa sasa ninazozungumza ni katika haki za Allah. Sasa anaingia katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba haki za Allah vile vile zinalipwa. Qala, akasema fafihi aljazau inda jumhuri alulama, hapa lazima alipe mbele ya wanavyoni wengi. Akasema miongoni mwao al-aimma al-arba'a, miongoni mwao wanavyoni wanne wakubwa, Abu Hanifa, Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Abu Hanifa, Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Hawa wanavyoni wanasema kwamba lazima atakuwa analipa. Taban wanavyoni rahimahullah ta'ala wanasema katika masala haya, miongoni mwa mambo ambayo yatakayolipwa, ambayo mwenye kufanya ibada ya hija ameyafanya, ni yale makosa ambayo au ni yale makosa, yani ni mambo ya haramu ambayo yanapelekea kuharibu, uharibifu ambao hautobakia tena. Wewe unafanya hija, kuna mambo umeambiwa usifanye, ukiyafanya kwa kweli ni haramu. Au unafanya umra, kuna mambo kaambiwa usiyafanye, ukiyafanya kwa kweli ni haramu. Mambo hayo ukiyafanya hayatopatikana tena. Kwa mfano, umeambiwa usikate kucha, maana kucha ukisha kuitoa hairudi tena, talafa, ushaharibu tayari, haipo tena kucha. Au usinyoe nywele, ukanyoa, maana haiwezekani kwamba zibandiko zile nywele, zichukuliwe nywele zako kwa solar tape au kwa gundi nyingine yoyote, tuzirudishe katika kichwa, haiwezekani, ushaharibu. Jumhurul ulama wanasema hapa akiharibu masala haya, mwenye kufanya ibada ya hija au ya umra atalipa, atatoa fidia, au amefanya kwa makusudi au amesahau. Labda katika ambayo ameyatoa, ikiwa ametia manukato mathalan, hatakiwi kutia manukato, akapaka manukato. Manukato kuiondoa ni rahisi na wala hakuna kinachoharibika hapo katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa aondoe manukato yale. Lakini ikiwa ameharibu vitu ambavyo hawawezi kuvirudisha, atalipa mbele ya jumhurul ulama. Lakini mbele shekha akasema wakhtara ba'd ashabihim, hawa wanavyoni wanne hawa tuliowataja, kila mmoja na madhehebu yake maalum, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i wa Ahmad. Baadhi ya wanavyoni ndani ya madhehebu yao wakachagua kauli nyingine, anna dhamana khasun biqatlihi amda, ya kwamba atakayelipa fidia yule ambaye aliyefanya dhambi ile kwa maksudi. Baadhi ya wanavyoni katika madhhabu hayo tuliyotaja hapo mwanzo wakasema la, ambaye amefanya sio kwa maksudi huyu hatolipa. Na hii kauli wamerejesha wengi katika wanavyoni wa utafiti. Kwa mfano, mtu amekwenda katika ibada ya hija, na katika zama zetu ibada ya hija Si kama zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kama zama za wanavyuoni, zama za Shafi'i, wala si kama zama za Ibn Taymiyyah, wala si katika zama zilizopita nyuma, miaka 100 iliyopita nyuma au miaka 200 iliyopita nyuma. Hivi sasa watu katika hija wanaweza kafika milioni 3 au zaidi. Binafsi ya tawafu inaweza ikamchukua mtu kwa muda mrefu sana kuimaliza tawafu. Kwa hivyo mtu anawezekana akawa yeye mwenyewe pengine ndo kwanza kaslimu maskini, au hajaslimu, ni Muislamu tangu mwanzo, lakini ni Muislamu ambaye hamasa imempata kufanya ibada hija, kaenda kufanya ibada hija kule mwenyewe, imani yake anaijua mwenyewe ilivyo katika nafsi yake. Kenda kakuta uwanja umejaa haram pale, binafsi akijiangalia hawezi kutia mguu kwa ajili ya kuzunguka tawafu. Ima akubali kutumia masaa 3 ili amalize tawafu, au atafute ushauri mwingine. Akaamua kwa nafsi yake ya kwamba kuanzia sasa hivi mimi ibada yangu naivunja na ninatafuta sehemu ninakwenda. Akavua zile ihram ambayo ni kosa kufanya, akarudi zake nyumbani au akarudi katika hotelini. Mara anasikia fatwa za wanavyuoni zinatolewa pale ya kwamba anatakiwa arudi hija, bado yumo katika ibada. Fatwa pale wanavyuoni wamekusanyika, wanataja fatwa mbalimbali, na yeye yuko katika hoteli anaangalia fatwa zile katika television, anakuta ya kwamba yeye anatakiwa arudi katika ibada ile kwa lazima, kwa sababu kuvua ihram sio njia ya wewe kumaliza ibada, kwa sababu kuna njia ambazo Allah kaziweka ibada inamalizika. Kama katika sala ukisema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, hapa ndio swala imemaliza. Vile vile ibada ya hija ina vitu vyake ambavyo inaimaliza ibada ile. Kwa hiyo kama umevua ihram kwa maksudi na unajua, utalipa fidia, lakini kama hujui, ndio tuliotaja kauli ya baadhi ya wanavyuoni wanaona kwamba mtu huyo hatolipa fidia, na hii ni kauli ambayo wanavyuoni rahimahullah ta'ala wameichagua, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, waman qatalahu minkum mutaammidan, na atakayeua, bimaana hicho alichokiwinda kwa maksudi, fajazaa'u mithlu ma qatala minan na'am. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaashiria kwamba fidia itatolewa kwa ule mtu ambaye amewinda na kuua kwa maksudi, ama ambaye hajafanya kwa maksudi, fala yadkhul fi al-hukm, hatuingii katika hukumu. Sheikh akasema wa huwa sarihu al-ayati al-karima, na hii ndivyo aya tukufu ilivyoweka wazi, yani moja kwa moja. Wal farqu bainahu wa baina amwali al-adamiyin, tofauti baina haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za viumbe wanadamu. Anna al-haqqa fi qatl as-sayd lilmuhrimi lillahi subhanahu wa ta'ala, ya kwamba haki ya kuua kile kilichowindwa kwa mtu ambaye kishavaa ihram ni kwa katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ithmu mutarattibun ala alqasdi, lakini dhambi inapatikana kwa yule mtu ambaye amefanya kwa maksudi katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye hajafanya kwa maksudi hana makosa. Fakadhalika aljazau, vivyo hivyo malipo ndivyo yanavyokuwa. Wa hadha alqawlu al-asah, wa hadha alqawlu asah, na hii ndiyo kauli sahihi zaidi, kwa maana ambaye kaharibu haki ya Allah si kwa maksudi, huyo hatolipa. Na akisema si kwa maksudi, kwa maana wakati mwingine mtu hajui hukumu, wakati mwingine mtu hajui hukumu, yani jahila bil ahkam, baadhi ya hukumu hazijui. Kwa hivyo wanavyuoni rahimahullah taala wakawaingiza watu hao katika masala hayo hapo. Tayib, taban masala haya ameelezea kwa upana sana al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala katika Majmu' al-Fatawa katika mjaladi wa 5 ukurasa wa 228. Ambaye anataka basti ya masala na utafiti na tahqiq arudi katika kitabu hicho ambacho tumekiashiria, na hapo inakuwa tumeitimiza qaida ya 13 bihamdi min Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqin minhu au bitawfiqin min Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala alqa'idatu ar-rabi'ata ashar, qaida ya 14, at-talafu. Taban qaida zote mbili hizi ambazo tumezizungumza zinahusiana na masala ya kuharibu mali.
Zinahusiana na masala ya kuharibu mali. Kaida iliyopita nyuma ilikuwa inaelezea ulipaji wa mali ile, ikiwa umelipa umeharibu kwa makusudi au kwa makosa au umesahau, utalipa. Je, kuna watu ambao wakiharibu mali hawalipi? Ndio kaida hii inazungumzia kwamba wako watu ambao wakiharibu mali hawalipi. Kule tuliashiria kwamba miongoni mwa watu hao watakaoharibu mali ile kwa haki, kwa mfano kadhi ambaye kahukumu, tumetaja aina moja miongoni mwa hali hizo. Lakini hapa katika kaida hii anataja watu hasa kwa grupu kubwa mno ambao watakaokuwa wameharibu mali zile na kisheria hawalipi. Akasema taban, kwanza tutatafsiri kaida hii kwa Kiswahili, kisha baadaye tutataja masala ambayo yamo ndani yake. Atalafu, kuharibu mali, fi yadi al-amini, ambayo iko mkononi mwa mtu ambaye amebeba amana. Al-amin, ambaye kabeba amana. Na hapa haijakusudiwa mkono kwa maana ya mkono, imekusudiwa yule ambaye iko chini ya dhamana yake. Kuharibu mali ambayo ipo chini ya dhamana ya mtu ambaye kaibeba amana ile, ghairu madhmunin, haitolipwa mali hiyo ambaye kabeba amana, muaminiwa, kwa jina jingine tuseme muaminiwa, kwa mtu ambaye amebebeshwa amana, kaharibu mali ile, hatolipa kisheria, kwa sharti Sheikh akataja, idha lam yataadda, ikiwa hajafanya kwa maksudi, au yufarrita, idha lam yataadda, ma'dhira, idha lam yataadda au yufarrita. Sharti mbili hizo. Kwa sharti iwe hajafanya jambo la haramu. At-taaddi fi'lu ma la yajuz, kufanya jambo ambalo halifai kulifanya haramu. Umepewa mali kwa mfano umepewa, mtu kakuletea viatu, kakwambia viatu hivi na kuomba uniwekee amana kwako wewe, naiweka hii mpaka nitakaporudi safari yangu, viatu vyangu vipya nimevinunua, viweke. Wewe viatu vile ukawa ndio unatembelea huko mtaani, unatamba, watembelee viatu vya watu. Mwenyewe anarudi viatu vile sasa vimekuwa vimechoka, vishatembelewa. Umefanya fi'lu ma la yajuz, umefanya taaddi hapa, jambo ambalo halifai. Ulipewa amana ukaitumia sivyo, hapa utailipa mali ile, hata kama wewe ni mtu ambaye ulibeba amana, hata kama ni mwaminiwa, ikiwa umefanya jambo ambalo halifai utailipa. Sheikh akasema au yufarrita, au umeacha wajibu. Umepewa mali, kuna baadhi ya mambo ya wajibu lazima uyafanye. Kwa mfano, mtu kaja na kasuku wake, kasuku ghali, pengine kasuku anauza milioni nzima, akwambia mimi naondoka, huyu kasuku wangu naomba nimwache kwako, utakuwa unampa chakula na utakuwa unamwangalia kwa mahitaji. Pesa ambazo nakupa ni hizi hapa. Ikawa humpi kasuku kima ambacho wewe unatakiwa umpe cha chakula na maji na matibabu na kila kitu. Baada ya hapo kasuku yule akadhoofika, akapata maradhi, akaumwa. Kwa sababu hiyo wewe utakuwa umeacha wajibu uliotakiwa ufanye katika amana ile uliyopewa. Kwa hiyo hapo anakuwa mfanya tafrit. Kwa hiyo kuna kitu taaddi na kuna kitu tafrit. Taaddi ni kufanya jambo ambalo halifai katika amana uliyopewa, na tafrit ni kuacha wajibu ambao unatakiwa ufanye katika amana uliyopewa. Kwa hivyo jamani, mpaka hapa kaida hii tumeisoma nusu, lakini iko katika hali tatu. Mwenye kubeba amana asili halipi mpaka afanye jambo la halifai au aache wajibu. Sheikh akasema wa fi yadi dhalimi madhmunun mutlaqa, mwenye kudhulumu moja kwa moja atalipa. Fi yadi dhalimi, ambaye kadhulumu, ambayo ipo chini ya dhamana ya mwenye kudhulumu, huyo moja kwa moja atalipa. Kwa mfano mwenye kudhulumu Pengine mwizi mkabaji kaiba simu ya watu, simu ile aliyoiba amekimbia nayo, lakini kutokana na taharuki za kukimbia nayo akakamatwa mwizi yule. Lakini alipokamatwa simu tayari ishaharibika kutokana na vishindo vya kukimbia na simu ile. Ataambiwa umeshakamatwa kutokana na kuiba, na simu utailipa, na adhabu ya wizi utapewa. Simu utailipa kwa sababu wewe ni dhalimu. Mwenye kudhulumu yoyote moja kwa moja analipa bila ishkali, moja kwa moja analipa. Au yuqal, au wakati mwingine inasemwa ma tarattaba ala almadhun, mambo yatakayotokezea kwa mtu ambaye kapewa idhini. Huyu ndio aliopewa amana huyo. Mambo yoyote yatakayotokezea kwa mtu ambaye kapewa idhini, yani huyo mtu aliyepewa amana, fahuwa ghairu madhmunin, mambo hayo hayatolipwa. Wal aksu bil aksi, na kinyume chake, kwa maana mambo yatakayotokea kwa mtu ambaye hajapewa idhini atalipa. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kawaida ambayo tumeitaja kwa kaida hii. Tayib, baadhi ya masala ambayo wanavyuoni rahimahumullah taala wanayataja katika kaida hii. Kwanza tumesema ya kwamba ambaye kapewa idhini ya kuchukua amana, atawataja hapa mtunzi ni nani na nani kapewa idhini hiyo, huyo amana ile ikiharibika halipi, hatobeba dhamana, adhamana, hatobeba dhamana ya kulipa. Dhamana ya kulipa mbele ya wanavyuoni wa fiqh rahimahumullahu taala wanakusudia yani ni kulipa gharama za mali ile ambayo imeharibika. Imma kilichoharibika kilipwe thamani yake kama hakipo tena, au kilipo kile kile kama kinapatikana. Kwa mfano, mtu kaharibu simu ya mtu na simu ile Unguja imeagiziwa, anayo peke yake, pengine imeagiziwa kutoka mbali Unguja nzima, simu ile anayo peke yake. Kwa hivyo aliyeharibu simu ile itaangaliwa thamani yake, ataambiwa simu hii hapa hatunayo tena, hatuwezi kuipata. Kwa hiyo yote ilipa kiasi gani? Simu ni milioni 3, anayo peke yake, madukani wote watu hawana huko. Au kama ipo itakwenda ikanuliwe kama ile, apewe simu mpya ambayo ameharibu. Kwa hivyo kinacholipwa kinaweza ikawa ni thamani au dhati ya kile kitu chenyewe. Hiyo ndio masala ambayo wanavyuoni wanazungumza katika mlengo huo. Vile vile hapa aliposema mtunzi ma tarattaba ala almadhuni fahuwa ghairu madhmun, ambacho kitakachotokezea katika maharibiko ya amana aliyopewa yule mtu aliyebeba dhamana, hali ya kuwa ameruhusiwa kubeba amana ile, hatolipa dhamana ile. Tayib, tayari tumeshatangulia kusema ya kwamba tayari tumeshatangulia kutanguliza baadhi ya masala ya kwamba ambaye kaharibu amana ile kwa idhini, na tutakuja kuona hapo nani anatoa idhini ya kubeba amana inshallah. Yani wanaotoa idhini ni wawili, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa idhini ya kubeba amana, wa pili anayetoa idhini ya kubeba amana ile ni mmiliki wa mali. Kwa mfano qadhi, kama tulivyozungumza hapo nyuma, akimkata mtu mkono kwa sababu ya wizi hatolipa mkono ule, hata kama mwizi yule yatampata maumivu makali yakasababisha afariki, kwa sababu kadhi amepewa kufanya nini? Amepewa idhini ya kubeba amana ya kumkata mkono aliyeiba na kumpiga mawe mpaka afe aliyezini, na kumuua kwa kumsulubu aliyekaba watu na kuua watu, na aliyeua nafsi ya mtu kwa maksudi. Mambo yote hayo kadhi kapewa ruhusa katika sheria kuyafanya na hatolipa. Tayib, masala ya nambari 3 ambayo wanavyuoni vile vile ambayo wanayazungumza, Ambayo haya ni masala muhimu sana, naomba tuyazingatie, ni masala muhimu mno. Ametaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, na kama mtakumbuka miongoni mwa vitabu vikubwa vikubwa vya qawaid al-fiqhiyya ambavyo tumevitaja katika madhhabi ya Hanabila ni kitabu Al-Qawaid al-Fiqhiyya cha al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali ametaja masala, kwa mfano, idha atlafa lidaf'i al-adha fala yudman. Kwa mfano, mtu kaharibu mali ili ajilinde. Al-asli kwamba ukiharibu mali wewe unatakiwa ulipe, si ndio? Labda ikiwa wewe ni mtu wa kubeba ile amana. Kama ni mtu uliyebeba amana hutolipa, lakini wewe humo katika wale waliobeba amana ukaharibu mali ile, lakini kwa kujilinda. Kwa mfano, mtu alikuwa na mbwa wake akamwachia, anadhuru watu. Mbwa yule ukahofia atakuja kukudhuru wewe au atawadhuru watu wengine, jirani zako au familia yako, ukaenda ukawalinda na ukamuua mbwa yule, na pengine ni mbwa ambayo wanasema mbegu yake ni mabilioni ya mapesa. Huwezi ukalipa mali ile kwa sababu wewe umelinda pale, ima umelinda nafsi au umelinda si nini, asiharibu nafsi ya mtu mwingine au asiharibu mali ya mtu mwingine. Tayib, wakataja zaidi hapa, akataja zaidi hapa al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kawaida akasema, nufarriq baina man atlafa shay'an lidaf'i adhahu anhu. Tufahamiane vizuri hapa, tunatofautisha mtu ambaye ameharibu mali kutokamana na kujilinda yeye mwenyewe. Kwa mfano, kuna simu ilikuwa inaanguka juu kutoka juu, pengine mtu yuko juu yako anachezea simu ikawa inaanguka, ukawa unaiona wewe, ukajikinga simu ile sikupige. Kutokana na kujikinga simu ile ikaharibika, ukaipiga simu ile ikaharibika, unalipa hulipi? Hulipi, kwa sababu ulikuwa unajilinda simu ile sikudhuru, si ndio? Tayib, yani hiyo katika hali kama hiyo, adhan, naam, adhan al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo ya kwanza tuliyoitaja, mtu aliharibu mali ya watu kwa kujilinda, hapo hatolipa. Lakini hali ya pili ni mtu ambaye katumia mali ya watu ajilinde. Wa kwanza kaharibu, kajilinda yeye nafsi yake, mali ikaharibika, ilikuwa inamdhuru mali ya watu, akaiharibu, hapo hatolipa. Hali ya pili, mtu katumia mali ya mtu ili ajilinde yeye. Kwa mfano, mtu ana njaa kali, kapita njiani kaona machungwa yanauzwa, kachukua kala, njaa inamuuma kali sana, kachukua chakula cha mtu kala. Hapa huyu atalipa bila shaka, katumia mali ya mtu ili ajilinde. Au kwa mfano, watu wamo katika jahazi, wanahofia jahazi ile inataka kuzama, wakaanza kutupa mizigo ya watu, mizigo mbalimbali ya tumbo mle. Bimaana hawa wanatumia mizigo ile ili wao wasifariki. Ulama wanasema yadhmanun, watalipa. Allahumma illa, isipokuwa ikiwa hali ambayo inaelekea wao pengine kuhatarisha maisha yao, na wakapewa taarifa watu wa jahazi ile ambao wamo ndani yake na kila ambaye yumo katika mzigo wake, wakapewa taarifa ya kwamba hakuna uwezekano isipokuwa ni kuondosha mizigo ile iliyokuwa ndani ya jahazi ili kupunguza uzito wa jahazi na tusiweze kufariki, isipokuwa katika sura kama hiyo ambao wanavyoni rahimahumullah ta'ala wameitaja. Tayib, Kwa hiyo hayo ni masala aina tatu ambayo wanavyuoni rahimahullah ta'ala ametaja, ambayo ni masala muhimu mno katika kaida hiyo. Sheikh akasema al-aminu huwa alladhi fi yadihi malu ghairihi, mtu ambaye kapewa amana ni mtu ambaye mali iko katika dhamana yake, mali ya mtu mwingine iko katika dhamana yake. Fi yadihi malu ghairihi, katika dhamana yake iko mali ya mtu mwingine, bimaana yeye ana mali ya mtu amedhibiti. Biridha almalik, yani kwa idhini ya mwenye mali ile, au biridha shari', au kwa idhini ya Allah mwenye kuweka sheria, au biridha man lahu alwilaya, au kwa idhini ya mtu ambaye ana uongozi, yani ndio kama huyo kadhi kapewa idhini mathalan na kiongozi asimamie masala yale ya kuhukumu kesi. Kwa hivyo ala kulli hal, hapa tunamzungumza ni mtu ambaye amemiliki mali ambayo si yake, lakini kwa idhini, ima kwa idhini ya Allah au kwa idhini ya mwenye mali au kwa idhini ya mtawala. Hawa wote wanakuwa ni watu ambao walibeba amana. Wanaoingia katika jambo hili la kubeba amana ni hawa wafuatao. Mtunzi amewataja hapa akasema, fayadkhulu fi hadha, wanaingia katika mlango huu alwadi'u, yule mtu ambaye kwake yeye imewekwa wadia. Wadia bi maana hiyo amana, ndio hiyo amana yenyewe, yani wadia. Wadia ni aina ya amana, aina yote ya amana. Walwakilu, alwakilu maana ni wakili aliyewakilishwa kufanya baadhi ya kazi ambazo ni halali, huyo vile vile anaingia katika watu wanaobeba dhamana. Walmurtahin, ambaye kwake yeye inawekwa rehani. Rehani miongoni mwa sura zake, kwa mfano mtu anamwambia mtu mwingine kwamba naweka kwako wewe mali yangu hii, nipe kitu fulani au nikopeshe kitu fulani, naweka rehani nyumba yangu mpaka nitakapolipa nyumba yangu nitarejesha mwenyewe. Wewe uliyepewa rehani unakuwa umechukua amana ile. Wal ajir, na mtu aliyekodi sehemu, umekodi nyumba, umekodi mlango wa duka, umekodi kitu chochote kile, wewe unakuwa ulibeba dhamana ya kile ulichokikodi. Vile vile asharik, aliyeshirikiana na mwenzie katika mali, anaingia ni miongoni mwa watu ambao wanabeba dhamana, sababu unashirikiana na mwenzio katika mali, yeye katoa mali na wewe umetoa mali, mmechanga mkaanzisha kampuni, biashara ile ambayo mnaipeleka, kila mmoja anakuwa ni anabeba dhamana ya mali ya mwenziwe. Wal mudharib, na vile vile mudharib. Mudharib hapa anakusudiwa kwa sababu katika masuala ya miamala ya kibiashara, kwa mfano mimi nina mali, nikamtafuta mtu ambaye asili yake hana mali, nikamwambia hii mali fanyia biashara, kisha faida tutakuwa tunagawana. Wewe uliyepewa mali ile ufanyie biashara, wewe unakuwa ni mudharibu, unakuwa ni amana ya mali uliyosimamia. Wal multaqitu, na aliyeokota mali, umeokota kipochi, umeokota simu, umeokota begi la briefcase ya watu, umeokota mali yoyote, wewe unakuwa umebeba dhamana kubwa sana ya mali uliyookota mpaka mwenyewe aje mkabidhi, au muda wa kuokota upite baada ya kutangaziwa mali ile, kama tulivyopita katika kawaida za nyuma huko. Wanadhirul waqfi, na mwenye kusimamia nyumba na majengo ya waqf, anabeba dhamana kubwa sana, anakuwa ni amini. Wa waliyu saghiri, na anayemsimamia mtoto mdogo ambaye ni yatima, anakuwa amebeba dhamana kubwa sana. Wal majnuni, na anayemsimamia mtu mgonjwa wa akili, mwenda azimu, pengine anasimamia mali zake, ni mwenda azimu pengine, lakini ana mali nyingi sana, hutakiwi mali zile kuzitumia, unatakiwa zitulie mali zile, uzitunze mali zile, ima zitumike kwa ajili yake yeye kumtibu na vitu vingine mahitaji yake. Vile vile miongoni mwa watu wanaoingia katika dhamana, vile vile waliyu safihi, mwenye kusimamia mali ya mtu ambaye hafahamu kuitumia mali ile. Wakati mwingine mtu anaweza kana si mwendawazimu wala si mtoto mdogo, lakini umri wake au ufahamu wake bado hajafikia kupewa mali, kukabidhiwa. Kwa hivyo anapewa mtu, anaambiwa bwana, huyu mpaka atulizane barabara ndio atakabidhiwa mali yake. Kwa hiyo ikamate wewe kwanza, wewe uliyepewa unakuwa umebeba dhamana kubwa sana ya mali ile, amana. Wasiyul mayiti, na aliyepewa wasia na maiti kwamba nikifariki kitu kadha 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 kadha, aliyebeba wasia ule inakuwa ni dhamana kubwa sana. Wa aminul hakimi, na mtu ambaye amepewa amana na mtawala, mtawala kamweka pengine wewe ni waziri wa ardhi, wewe ni waziri wa elimu, wewe ni waziri wa biashara, hawa wote ni umana, wewe ni waziri wa ulinzi. Yoyote linaloharibika katika hapa yanakuwa ni masuhulia na ni dhamana kubwa sana watu wamebeba. Sheikh anasema fa kullu haulai, hawa wote tuliowataja, bimaana wako wengine watakuja mbele huko au hajawataja hapa. Waman ashbahahum, na wale ambao wamefanana na wao katika hukumu. Idha talafa almalu biaidihim la yadhmanuna, ikiwa mali itaharibika katika dhamana yao hawatoilipa, kwa sharti zile mbili tulizotaja, wasifanye mambo ya haramu na wasiwache wajibu wao. Hayo masharti mawili muhimu sana, tumetanguliza kuwasema na katika kaida ametajwa. Wote hao tuliowataja wote wanabeba dhamana, mali ikiharibika kwao hawalipi kisheria, lakini kwa masharti hayo mawili, wasifanye mambo ya haramu kwa mali ile na wala wasiache wajibu wao. Lianna hadha huwa maana al-i'timan, kwa sababu hapa tuliotaja hii ndiyo maana ya mtu kupewa uaminifu wa mali, kubeba amana. Lianna talafa fi aidihim, kwa sababu kuharibika mali katika dhamana yao, katalafi biyadi almalik, inakuwa ni kama kuharibika mali katika dhamana ya mmiliki. Fa in taaddu, wakifanya mambo ya haram katika mali ile, au afratu, au kama wataacha wajibu wao katika kuangalia mali ile, fahum dhaminun, hapo watafanya watalipa dhamana. Tumewataja wengi sana hapa. Kwa mfano wanavyuoni nataja, tunamalizia mfano huu ambao ni wa mwisho. Kwa mfano mathalan, mtu kakupa amana, akakwambia mali yangu niiweka kwako hii amana, nitakaporudi utarudishia mwenyewe. Au pengine mtu kapoteza mali, simu, kipochi na vitu vingine kama hivyo, kaiweka kwako wewe amana, akaja mwenyewe akakwambia mali yangu kitu fulani fulani kimeokotwa, wewe ndio uliokota, simu yangu iko hivi hivi na hivi, password yake hii na hii na hii. Wewe ukakataa ukasema sitoi simu, simu sitoi. Ukakaa nayo simu ile mpaka asubuhi. Asubuhi unaamka simu imeibiwa, na nia yako mrudishie asubuhi. Hata kama wewe pale ulikuwa ni mtu wa kuaminiwa, ni mtu wa amana, kwa kuwa umefanya ukaidi wa kuirudisha mali muda wake ushafika, hapo utalipa vile vile. Kaiweka mtu amana kwako wewe, akakwambia nikamatie amana hii, alipokuja nirudishie amana yangu, ukafanya ukaidi wa namna yoyote ile, baadaye ukataka kuirudisha ukakuta mali ile ishafisidika, hapo utakuwa unalipa mali ile. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Leo tutasimamia hapa na tutaendelea katika sehemu ya mbele ambayo mtunzi rahimahullah ta'ala ameizungumza. Naktafi bihadha alqadr, nuwasil fi ad-dars alqadim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa barakallahu fina wa fikum, walhamdulillahi rabbil alamin. Wake wakaingia mle ndani au wakadhurika kwa hali moja au nyingine, je, atalipa dhamana ya madhara yale yaliyotokezea? Kwa mujibu wa kaida ilivyotuelekeza, bimaana atalipa, naam, kwa sababu alitakiwa wajibu wake aeke ishara moja au nyingine ya kwamba sehemu hii kuna majengo ambayo yanatakiwa, yani kuna ujenzi unaendelea au uchimbaji wa kisima unaendelea haujakamilika, kwa hivyo watu wapite kwa uangalifu katika hali kama hiyo.
Wakati mwingine mtu pengine kaeka mtego porini huko ili atege wanyama, mitego ya kuwindia ile, anawinda. Lakini katika mtego ule akapita mtu, mtego ule ukamvaa ukamuulia mbali. Yadhman wala la yadhman? Yadhman, analipa. Naam, analipa kwa sababu alitakiwa aweke ishara, kwa sababu mtu anaona kwamba hapa kuna hatari, ni mtego umewekwa kwa ajili ya wanyama. Wallahu a'lam. Naam, tafadhali. La pili. Naam.
La pili, ikiwa mimi nimemuua mnyama kwa kifugaji, lakini kumbe yule mnyama kuna watoto ananyonyesha, labda kama mbuzi ananyonyesha au kama ni kondoo analea kila siku anakula alitengeneza.
Naam.
Ile hapa wale wengine sio waua, lakini nimemuua mama yako. Je, napaswa kumlipa yule niliyemuua mwenyewe na wale watoto?
La, bila shaka utapaswa kumlipa yule ambaye umemuua pekee yake, yule yule. Naam.
Alafu mimi na swali moja kwamba nimesema kwamba unaendesha jahazi limepakia mizigo. Baada ya kupakia mizigo ikaonekana bwana, hili jahazi kama hatujapunguza hapa huu mzigo tutakuja kuzama mbele. Kwa hivyo solution tupunguze mzigo ili tupate kwenda.
Naam.
Sasa na mimi kwenye ile jahazi na mali zangu mimi nimetia mle. Sasa wale wenye jahazi wamefanya vile kwa kujiokoa, mimi natakiwa nilipe fidia mwenye mzigo wangu.
Nafikiri tumetaja sura hapo. Sura yani ziko sura mbili au tatu. Kwa sababu ikhwan Islam, masala ya amana haya ambazo zinawekwa kwa watu, amana hizi zinawekwa kwa watu. Kwa mfano mtu kaeka kwako amana, kaeka kwako amana mali, wakaingia wizi wakaiba mali yake ambayo wameiweka kwako. Akaja mwenyewe akamwambia, wizi wameiba mali yako tu, mali yangu mimi hawajaiba. Hapa wanavyuoni rahimahullah taala wanakhtalifiana katika sura za amana hizi. Ikiwa wizi wameiba mali yako na mali yake, hakuna ishkal, hakuna kulipa amana ile. Lakini ishkal iko katika kuwa wizi wameiba mali yako tu. Hapa kuna ishkal kubwa, khilaf baina ahli ilm. Sura ya jahazi ambayo tumeitaja, pengine katika jahazi ile kuna mali yangu mimi na mali ya mtu fulani na mali ya mtu fulani na mali ya mwenye jahazi, sawa eh? Na mali ya mwenye jahazi. Lakini al-asl ni kwamba ikiwa utatupa mizigo ya jahazi ile utalipa dhamana. Hiyo ndio asli kauli ya fuqaha ambayo wameitaja, na ndivyo alivyotaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Qawaid al-Fiqhiyya kwamba jahazi inakwenda katika bahari, tunahofia itazama, tuanze kutupa mizigo. Kuna watu wa mizigo yao imo ndani ya jahazi ile, wanasubiri huko ikifika jahazi bandarini, tukaanza kuitupa jahazi, mizigo ile. Ile kampuni ya jahazi ile italipa mizigo ile iliyotupa, kwa sababu kampuni imeamua kuimwaga mizigo ya watu ili ihifadhi jahazi yake. Sahihi. Kwa hivyo italipa kwa sababu imetumia mizigo ya watu, mali ya watu ili kuhifadhi nafsi zake. Naam. Naam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.